Ya habari ambapo tunaambiwa taasisi za serikali zimetakiwa kutumia vifaa vinavyozalishwa katika viwanda vya jeshi la magereza ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya wahitimu wa kikosi maalum cha kutuliza ghasia magerezani KM katika hafla iliyofanyika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Amesisitiza vifaa hivyo vitakaponunuliwa kutoka kwenye jeshi hilo itasaidia taifa kuokoa fedha nyingi za kigeni zinazotumika kuagiza sare na viatu nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato ya jeshi la magereza.
Kwamba tunapokwenda viatu vya askari wa taasisi zetu za Wizara ya Mambo ya Ndani vitatoka kwenye viwanda vinavyotokana na magereza, vinavyotengenezwa na magereza, taasisi yetu ya mambo ya ndani. Kwa hiyo mimi nipongeze mazungumzo ya taasisi yetu na mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwemo NSSF na PPF juu ya kufufua kiwanda cha sukari, kilimo cha miwa cha gereza la Mbigili. Ni jambo ambalo na wenyewe tunalipa uzito unaostahili.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa jeshi la magereza nchini Dr. Juma Malewa amebainisha jeshi lake limeshafanya mazungumzo ya awali na mifuko ya hifadhi ya jamii ambapo wanatarajia kuingia ubia katika mradi wa utengenezaji viatu katika kiwanda cha viatu kilichopo gereza la Karanga mjini Moshi.
Aidha, kwa kuunga mkono maelekezo ya serikali kuelekea uchumi wa viwanda, hivi sasa Jeshi la Magereza linaendelea na mazungumzo na mifuko ya hifadhi ya jamii ya PPF na NSSF katika kufufua kiwanda cha sukari na shamba la miwa lililopo gereza Mbigili. Uwekezaji katika kiwanda cha viatu Karanga Moshi upo katika hatua nzuri ya kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya jamii PPF katika kuongeza uzalishaji huo.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.